Novemba 27 mwaka huu ni tarehe ambayo taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litaenda kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu mwakani mwaka 2025. Vyama vya siasa nchini vimeanza kujizatiti katika namna tofauti tofauti ili kufikia uwezo wa kukabiliana katika uchaguzi huo. Miongoni mwa vyama hivyo ni chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Chama hicho kimezindua operesheni inayofahamika kwa jina la K3, ikimaanisha kuwa kupiga kura, kujiandikisha na kulinda kura, ikiwa ni moja kati ya mikakati ya kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Hii leo katika mada nimemwalika mchambuzi wa masuala ya kisiasa nchini ndugu Marcus Alban. Kubwa zaidi tukitaka kuangazia operesheni hii iliyozinduliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, K3. Lakini kwanza nataka kufahamu operesheni hii ya K3 inamaanisha nini na ni nini hasa tija ya operesheni hii?
Kwanza ni jambo la kawaida kwa Chadema kuzindua operation. Shughuli zao za kisiasa sasa zimegeuka, badala ya kuwa mipango ya muda mfupi na muda mrefu, imekuwa ni operation juu ya operation juu ya operation. Lakini cha pili, inaonyesha wameiga zile 4R za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika uongozi wake. Wao wamezibadilisha kuwa K3. Sio vibaya, kuiga na kuboresha ni jambo jema kabisa, lakini ninaona kama limekuja kwa kuchelewa zaidi, kwamba kipindi hiki tunachokiongelea ni kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini wenyewe hawajamaliza au hawajakamilisha uchaguzi wa ndani, kiasi kwamba sioni kama itakuwa na tija kufanya uchanganuzi na uhamasishaji wa ushiriki wa umma katika uchaguzi wakati wenyewe hawajakamilisha uchaguzi unaowaweka vizuri kwa ajili ya uchaguzi wa nje. Hili kwangu ninaliona ni changamoto kubwa sana, haswa katika kipindi hiki ambacho makamanda kadhaa walio katika ngazi tofauti tofauti za uongozi wa Chadema wakitimkia CCM.
Hivyo wataka kusema kwamba kitendo hichi ni kama kelele za chura haziwezi kumzuia tembo kunywa maji.
Afadhali hata zingekuwa kelele za chura, kwa sababu licha ya kwamba tembo angeendelea tu kunywa maji kwa kuzidharau, lakini zinatija haswa kuonesha binadamu kwamba mahali ambapo chura wapo na wanapiga kelele ni mahali ambapo maji yake ni safi na salama, yanaweza kutumika katika ngazi za kibinadamu. Lakini katika wakati huu ni jambo ambalo halikutarajiwa tena zaidi, watu wakiwa wameshalisema mara kadhaa kwamba Chadema na vyama vingine vya upinzani vijipange kwa ajili ya uchaguzi unaokuja. Badala ya kujipanga, wanaendelea kutegemea operesheni ambazo mwisho wa siku ni mambo au matukio ya muda, hayana tija kwa uchaguzi wa uchaguzi mkuu ambao unaleta uongozi katika nchi.
Lakini alichokizungumza mwenyekiti wa chama hicho katika jiji la Mbeya, ndugu Masaga Kaloli, amesema operesheni hiyo itatumika kama salamu ya mkoa kujiweka sawa katika uchaguzi huo wa serikali za mitaa.
Mimi nawaelewa sana na najitahidi sana kuona jinsi ilivyochanya katika mpango huo. Sio jambo la kupuuza na kukebehi moja kwa moja, lakini lazima tujiulize, huyu unayemhamasisha kwenda kulinda kura, analinda kura zipi? Analinda kura alizozipiga nani? Na aliyezipiga alipewa matumaini, hoja au mikakati gani inayokwenda kumsaidia kuondokana na changamoto za kimaisha, za kijamii na za kiuchumi anazotarajia viongozi wamsaidie? Kwa miaka 4 hatukuwaahidi chochote watu, hawajui mwelekeo wa siasa za Tanzania. Leo unakwenda kuhamasisha kulinda kura, jambo hilo sidhani kama litakuwa na tija ile ambayo tulitarajia.
Tumeona kwa siku za hivi karibuni baadhi ya viongozi wakubwa kabisa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wamekuwa wakipitia madhila ya kushikiliwa na vyombo mbalimbali vya usalama hapa nchini. Kurejea kwa kampeni hizi ikiwemo kampeni hii ya K3, unaona kunatoa tija yoyote ya chama hicho kupambana katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa na hata uchaguzi mkuu wa hapo mwakani?
Hakuna wakati ambapo viongozi wa Chadema hawajui kwamba watakutana na hizi changamoto. Kwangu mimi changamoto hizi zipo tu, na ninadhani ingelikuwa vyema wao wakizitarajia kuwepo hata kabla ya uchaguzi au hata baada ya uchaguzi. Kitu cha msingi ilipaswa wao kuwa na mikakati ya kuzingatia hatua kwa hatua kuelekea kule wanakodhani wanahitaji ushindi. Na katika kufanya hivyo, hizi changamoto zingeliwekwa ndani ya mipango hiyo na namna ya kuzitatua. Mimi sioni hayo yakichukuliwa, na ndiyo maana hata leo wanaposema wanataka kujenga uelewa wa wananchi kujiandikisha kupiga kura na kulinda kura, wanajiandikisha ili kumpigia kura nani na watazilinda kura zipi, zina tija gani ambayo wao wanadhani wananchi watahitaji kuzilinda. Hakuna mwananchi aliye tayari kwenda tu kulinda kura ambazo yeye haoni tija yake. Lakini zaidi, mtu yeyote anayepiga kura ni yule aliyekuelewa mipango na mikakati yako kuelekea kutatua changamoto zake. Ni kitu gani ambacho leo Chadema wanaweza kusimama hadharani wakasema kwa miaka miwili mitatu iliyopita tumewawezesha wananchi kujua ni hiki na hiki tunakwenda kukifanya na kipi cha kurekebisha? Hili jambo linakuwa kama kitendawili tu.
Lakini ukiwasikiliza ni wao wanasema wameshindwa kufanya hivyo kwa sababu ya chaguzi zilizopita, mara baada ya kukosa nafasi, ikiwemo ile nafasi ya kuwa na wabunge wengi bungeni. Hivyo kwa sasa wamekuja kujipanga, ndio maana wanaanzisha mikakati hii. Ila kwa upande wako ni kama unaona Chama cha Demokrasia na Maendeleo kama sera zake ni bado hazijawathabiti kwa awamu hii.
Sio tu hazijawa thabiti, katika kipindi cha miaka 10 iliyopita Chadema imepoteza karibu sera zake zote zilizokuwa na tija. Mpaka sasa tunavyozungumza, Chadema hawana uwezo kabisa wa kuzungumzia swala la rushwa na ufisadi. Walishalipoteza 2015 walipomchukua mmoja ya watu wanaotuhumiwa kwa ufisadi mkubwa, lakini mwaka huu ikawa ndio kizingiti zaidi, kwa sababu makamu mwenyekiti wa chama hicho ameonyesha wazi kwamba kuna fedha nyingi za rushwa zinatembea ndani ya Chadema. Kwa hiyo leo Chadema hoja ya ufisadi na rushwa imewaponyoka. Hoja ya mabadiliko bado pia haijazingatiwa, kwa sababu mpaka sasa wanashindwa kuonesha mbele ya umma ni mabadiliko gani hasa wanayoyazingatia. Ukiongelea mabadiliko ya kidemokrasia, watu wanajiuliza unakuwaje na mwenyekiti wa kudumu katika chama kinachotaka miongo ya uchaguzi isimamiwe? Mwenyekiti ana miaka 20, alafu tunataka ukomo wa uongozi katika uongozi wa umma, jambo ambalo haliwezekani. Huwezi kuvunja demokrasia na kuhimiza kuimarisha demokrasia. Lakini pia hata unapozingatia mambo ya kiuchumi, njoo na sera mbadala ambazo watu wanaweza wakaziamini. Hivi tunavyozungumza, uchumi wa Tanzania chini ya Chama cha Mapinduzi unakuwa, na kama mlivyopata kusikia, tangu mwaka 2021 kiwango cha umaskini Tanzania kimeanza kupungua na idadi ya masikini imepungua. Sasa kama hilo linatokea chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi, Chadema mnakuja na sera ipi ambayo itafanya hayo yaendelee kutokea kwa kasi zaidi ili wananchi waone matunda kwa muda mfupi? Ndio hii hoja anayokuja nayo mwenyekiti wao ya kutaka kufundisha Kifaransa na Kiingereza mpaka chekechea. Unadhani Kifaransa na Kiingereza vitainua uchumi badala ya kuimarisha uwekezaji katika kilimo, viwanda na uzalishaji? Haya ndiyo mambo ambayo wananchi wa kawaida wanajiuliza, ingawa viongozi wa Chadema wanadhani wananchi hawana upeo wa kujua mambo haya, lakini wanapokaa wanasimuliana, wanazungumza, wanaelewana kwamba hizi sera mbadala tulizotarajia zitekelezwe tayari Chama cha Mapinduzi kinazitekeleza. Nini tija ya matokeo yao?
Kwa hiyo ndo tuseme kuwa zile sera za Chama cha Demokrasia na Maendeleo, tukianzia hii ya kanda ya Mbeya ya K3 pamoja na zile zingine zote zilizopita huko nyuma kama vile Movement for Change, ni miongoni mwa sera ambazo zimekosa macho ya kutatua zile changamoto zinazowalenga wananchi.
Hiyo ndiyo halisia, na ukweli ni kwamba zaidi ya 70% ya sera zilizohubiriwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo kabla ya mwaka 2016 zimeshatekelezwa au zinatekelezwa na Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Sera ambazo zimebakia mikononi mwao kwa sasa ni kubadilisha katiba tu, na ambayo wananchi wengi wanajiuliza, sawa, tunahitaji mabadiliko ya katiba, lakini yataleta nini mezani? Yataleta tija ipi? Kwa hiyo utakuta kiuhalisia hawana sera, wamebaki kudandia matukio kama ya utekaji, upoteaji wa watu na mambo mengine.
Huu ni udandiaji tu ambao mwisho wa siku wananchi wanajiuliza kwamba hivi kwa mfano leo watu wakiacha kutekwa, Chadema itaongoza kitu gani?
Kwa hiyo ndo tuseme kuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kinatakiwa kuanza upya kujipanga kuelekea uchaguzi unaofuata.
Mimi nilidhani sasa hivi wangekuja na uzinduzi wa sera za uchaguzi zinazoifanya Chadema iwe na tija mbele ya macho ya watu. Wangekuja na vitu vinavyoonyesha namna mikakati ya muda mfupi na ya muda mrefu inaweza kutekelezwa na ambayo ina tija kwa watu. Wangekuja na vitu vinavyoonyesha namna gani Tanzania itapata manufaa zaidi kwa utekelezaji wa mambo tofauti na inavyofanya CCM na serikali yake. Hiki walichokuja nacho kinawafanya tuwaambie kwa kifupi kabisa, rudini mezani mkajipange upya ili mje kuwaambia Watanzania ni kitu gani mnataka kifanyike.
Lakini wamekuwa na hoja kadhaa za kuielezea serikali, hususa swala la ulinzi. Ndio maana wamezindua kampeni hiyo ya K3 kutokana na haya yanayozidi kutokea hapa nchini, kutokana na maelezo yao. Huoni kwamba hapo bado wako na hoja ya kwenda kuiwasilisha kwa wananchi?
Hata serikali haijawahi kusema mahali popote inaunga mkono upoteaji wa watu. Chama cha Mapinduzi kimelaani mara kadhaa jambo hilo, na mimi ninafikia mahali pia ninaamini kwamba Chadema wala CCM wanaoamini katika upoteanaji wa watu. Hivi tukiweza kuipa nguvu serikali ikalitekeleza jambo hilo, ndio kusema miaka 5 ijayo Chadema itakuwa imeishiwa hoja au ndo itakuwa inapambana miaka 5 mizima kuhakikisha watu hawatekwi? Hili ni tukio tu la muda mfupi na ambalo kiuhalisia tukiviimarisha na kuvipa ushirikiano vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, ndani ya miezi 3 litakuwa limeshatoweka, na huenda hata hivi tunavyozungumza, kwa hatua zinazochukuliwa jambo hili likatoweka ghafla. Hiyo haiwezi kuwa hoja ya uchaguzi, hiyo inapaswa kuwa hoja ya muda mfupi. Lakini nini wanakuja kuleta mezani juu ya uchaguzi ambao tunajua utatuchukua miaka 5 ijayo?
Kwa hiyo ndo tuseme K3 operation haiwezi kwenda kufanya kazi.
Mimi naliona kwamba hilo operation la K3 ni jambo la muda mfupi tu, na ambalo kama lingekuwa linatakiwa kuwa na tija, wangeanza kwanza na mambo ya msingi ambayo watu wanataka kuyasikia, mambo yanayoleta tija katika utekelezaji wa mambo na mipango ya serikali kwa miaka 5 ijayo. K3 iwe ni hatua ya muda mfupi kuelekea uchaguzi.
Basi nitoe shukurani kwa kuungana nasi kwa siku hii leo, ndugu Marcus.
Karibu sana.
Na msikilizaji wa Radio Sauti FM, hivyo ndivyo tunavyotamatisha mada yetu ya siku kwa siku ya hii leo. Kubwa zaidi tulikuwa tukiangazia operesheni ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kanda ya Mbeya ya K3, ikimaanisha kujiandikisha, kulinda kura na kupiga kura, ikiwa ni moja kati ya mikakati ya kuanikiza kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba 27 mwaka huu, lakini pia kujipanga kwa uchaguzi mkuu mapema mwakani. Mimi niseme kuwa sina la ziada, nikutakia usikilizaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Jina langu ni Dennis Samora.